Kabla ya kupangwa.
Na saa hii kiwango cha kizazi kimeongezeka kwa sababu ya ubora wa sehemu zetu za matibabu, hata pia lishe yetu pia imekuwa bora, maeneo yetu ambayo tunaishi pia yamekuwa bora.
We are saying that by the year 2045 we'll be about 70.7, slightly above 70 million people, which is a concern for all of us. Yeah. It should be a concern for all of us. And what you are requesting is that we can't force people to control their families, but you're only providing information and telling them it's good to have the number you want, but have a quality number. People whom you can take care of, provide for them in terms of health, in terms of education, and other social amenities. So it is a concern, and the concern is it's not about the number, but it's about the quality of that particular number. For urbanization so that we can leave the arable land for farming. You realize that land to us as Kalenjins is so dear, and therefore I would want to have my portion. And since we inherit issues of land from our parents, and therefore meaning there is a lot of subdivision. When you subdivide land so much, it becomes uneconomical to produce the food that we want. Yet this is a food basket of this country.
Inatarajiwa kwamba Wakenya wengi walifaa kuishi miaka 70, lakini sasa kulingana na afya nzuri na chakula ambapo kiko kwa wingi, Wakenya wengi miaka yao ya kuishi ulimwenguni imeongezeka hadi miaka 90, jambo ambalo wanasema kwamba idadi hii imekuwa kubwa zaidi humu nchini.
To me, it should be a concern because when you live longer, you can imagine these are guys who are not employed, and therefore they'll require some support systems in terms of what happens after somebody retires at the age of 60, which is a mandatory retirement age, or being in active, productive age in Kenya. These people will require support in terms of provision of health services and other amenities that are required. So it is a concern also, because we also don't want to increase the dependency ratio.
Lakini serikali hii imekuja na mikakati ambayo sasa inaangazia pakubwa kuhusu vijana.
One of the largest slums within Africa is in Nairobi. And I basically, if I'm not wrong, it's Kibera. They call it Kibra. I may not know exactly number 2, but number 3 is Uasin Gishu, and it should be a concern for all of us because you can imagine what happens when you have a slum within your locality.
Taifa la Kenya kwa sasa lina watu takriban milioni 55 na watoto milioni 1 huzaliwa kila mwaka humu nchini, na sasa serikali inawarai wa Kenya kwamba wapange uzazi. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Wanyama inatupa fursa hapa studioni tuweze kupumua kidogo kabla ya kurejea na taarifa zaidi.